Ukiangalia huu mto wetu ulivyotengenezwa unamaanisha kila kitu hapa, kwa sababu zamani walisema tulikuwa na mkia, ule mkia mpaka sasa hivi bado upo. Kuna watu wanacheka, walisema zamani tulikuwa na mkia. Kwa hiyo huu mto unapokaa, hii sehemu nafikiri mnaona ilivyochongwa. Hii sehemu ndo anayetumia wheelchair anapaswa kukaa. Kwa anapokaa anakaa mpaka mwisho, sawa. Ukiangalia huku kwa upande huu mnaona ilivyotengenezwa. Kwa upande huu kuna kama kamteremko fulani upande huu, ina maana anapokaa hapa mguu mmoja unapita hapa, mguu mmoja unapita hapa, sawa. Kwa hiyo anapokaa hapa anakuwa yani sio kama yupo kwenye shimo, kwa sababu unapokaa ina maana hii sehemu inaingia ndani, sawa. Na inapoingia ndani ina maana hapa anakuwa comfortable kiasi kwamba miguu inakuja kupita hapa. Kwa hiyo mguu utakapokuja kuweka hapa, ina maana unakuwa amebana miguu. Akibana miguu ina maana hayuko kwenye mkao sahihi. Ndio maana anapokaa, naomba nikae niwaoneshe anapokaa mimi.
Jamani wazazi, tuwe makini. Mafundisho kama haya huwa sio ya kila siku.
Nafikiri mnaona ilivyokaa. Kwa mimi mtoto anapokuja kukaa, hakikisha anapokaa. Kwa hiyo hizi pia zinapata huku. Kwa anapokaa hivi, mnaona nafasi hii bado ipo. Lakini wazazi wengine unakuta mtoto anakaa hivi. Anapokaa hivi kwa dakika chache atachoka. Lakini mwisho wa siku unakuta anapokaa hivi, unaona mguu wako ulipo huku kuna tairi. Kwa unapotembea unaweza kumuumiza. Lakini anapokaa kwa usahihi namna hii sio rahisi kumuumiza. Na mtoto anakaa vizuri, anaweza kukaa kwa muda mrefu. Nafikiri hapo tumeelewana kwenye hilo swala.